Wewe kwa nini usije kwenye kusanyiko? Msiondoke Jerusalem mpaka Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Juzi mliokuwepo mlifaidi sana. Na niwaombe, siku nyingine nimesema mkutano wa Pentekoste, zile siku za mwanzoni ndizo siku za mafundisho. Ili siku tunapokuelekeza pokea, unapokea bila shida. Sasa takiwa kuweko siku hata tatu za mafundisho tu. Anafanyaga nini? Anakujaje? Kazi zake ni zipi? Hivyo. Sasa wewe ukajiamini, niliokoka nikabatizwa maji mengi na muamini sana mchungaji na Mungu pia, lakini unafikiri imetosha hivyo? Unafikiri hapo umemaliza? Bado hujaelewa. Nilisema juzi, Samsoni yule mwenye nguvu nyingi, asili ya nguvu za Samsoni sio nywele. Ile nguvu ilitokana na Roho Mtakatifu. Zile nywele palikuwa ni mahali Roho Mtakatifu anatua, na asipotua pale Samsoni alikuwa hafanyi chochote, anasubiri Roho atue. Sio kama mnanisikia vizuri? Fungua kitabu cha Waamuzi 6, na hiyo utasoma baadaye. Waamuzi, yani hata ningeenda kwa habari ya Gideon, Gideon mwenyewe hakufanya kazi bila Roho Mtakatifu. Kabla tujaenda huko na kwa Samsoni, moja asome hiyo Waamuzi 6:38. Sisome haraka.
Lakini Roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata.
Rudi tena hapa hapa tu, usiende kwingine kokote.
Lakini Roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata.
Roho wa Bwana akamjia nani? Kumbe Gideon na yeye bila Roho wa Mungu, pamoja na kuambia mambo yote yale asingefanya. Kumbe tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Si unaona Gideon alienda kuwapiga Wamidiani, lakini hakwenda kuwapiga bila Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu alipokuja ndipo akapiga nini? Rudi.
Lakini Roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta.
Baada ya Roho wa Mungu kuja juu yake ndio akafanya nini? Maana yake akapata nguvu. Alikuwa kijana mdogo, hakuna mtu ambaye angemfuata. Zile tarumbeta zilikuwa hazipigwi ovyo, wanakuua hata Waisraeli wenzio. Roho Mtakatifu alipoona amemjilia akapata nguvu, kapiga tarumbeta, wazee kwa vijana ilibidi wamfuate, wakakusanyika, awape maelekezo kwa habari ya vita. Hakwenda kichwa kichwa bila Roho Mtakatifu. Waamuzi 15 anza mstari wa 9. 15 Waamuzi.
Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi.
Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia, acha kutoka toka nje ya Waisraeli. Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Watu gani hao? Watu gani hao? Wanasema tumeshuka ili kumfunga nani? 12. Wakamwambia tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua, ila tuta.
Funga kwa kamba mbili mpya. Naomba usiende mbele zaidi ya hapo unaposoma, hutaelewa chochote. Wakamchukua kutoka huko Jabarini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Ndipo na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa tayo ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, tosha, sikiliza. Samsoni alivyokwenda kuharibu vitu vya Wafilisti, Wafilisti walikuwa wanamuogopa nani? Walikuwa wanamuogopa nani? Jamani, sipendi mimi kuendelea kufundisha, ila ni kwa faida yako. Hapa nateseka kwa sababu kuna mtu mwingine yuko mbali. Mimi ningeanza tu. Sasa kama nipo kwa ajili ya wewe, kaa unisikilize. Wafilisti walichokifanya ni kuwaendea Israeli kwamba mtu wenu ametuharibia hiki na hiki na hiki, sasa tutanyoka na nyinyi, tutawapiga nyie, tutawaua nyie. Israeli wakawa wanaogopa Samsoni, hawamuogopi, ila wanaogopa. Wakati Wafilisti wanamuogopa nani? Israeli, kwa sababu ya mazoea. Mbona Samsoni mtu wa kawaida tu, huyu tunamkamata hivi, tutamshika hivi. Mtu huyu ni tishio. Naomba mtu anisikilize pale. Kuna mtu ananisikiliza? Samsoni ameharibu ngano za Wafilisti. Wafilisti walipochukia wamekuja, lakini wanamwogopa Samsoni, wanataka kuharibu Israeli. Naomba unisikilize. Kuna wachawi wananiogopa mimi, wanataka wakuandame wewe. Kuna wachawi wananiogopa mimi, wanataka wakupige wewe. Kuna wachawi wananiogopa mimi, wanataka wakuharibu wewe. Sasa usiposikia maarifa kutoka kwangu, watakuharibu. Mtikise jirani yako, mwambie upo hapa, unaelewa anachosema baba. Na waharibia vitu, na waharibia kwa faida yako. Wakinishindwa wanachungulia. Muumini dhaifu asiyemsikia Mwakabenga ni nani? Muumini aliye kinyume na Mwakabenga ni nani? Muumini aliyeachia mlango wazi ni nani? Muumini ambaye yuko tofauti na Mwakabenga ni nani? Wanaanza mawindo. Haya, walichokifanya Wafilisti, wakawaendea Israeli, wakawakamata. Basi mtumishi wenu ameharibu ngano zetu. Ukisema sasa kama ni mtumishi wetu situfee. Wakasema sisi kumshika hatuwezi, tukamatieni. Hawezi kumshika mtu ana roho wa Mungu, tukamatieni. Sikia, Samsoni akasema mnalia na wale? Wakasema ndio. Mnalia na wale? Wakasema. Akasema sasa, kwa hiyo mnasema hivyo? Wakasema wamesema tukukamate, alafu mnanipiga. Wakasema hatukupigi ila tukufunge tuwapelekee. Angalia makubaliano haya. Angalia mambo haya. Watumishi tuna kazi. Wanasikiliza mambo ya Wafilisti. Akasema basi nifungeni. Mtu aliyetumwa kwa ajili yao wanamfunga. Mungu alimtuma Samsoni kwa ajili yao, akampa na kipawa awasaidie, lakini wanamfunga, wanampeleka mikononi mwa Wafilisti. Wachungaji, tusipokuwa na nguvu ya Mungu tumekwisha. Wanatufunga leo kwa maneno, wanatufunga kwa kutusengenya, wanatufunga, wanatupeleka mikononi mwa maadui.
Sisi hatukutumwa kwa ajili ya Wafilisti, tumetumwa kwa ajili yenu. Samsoni anasema, lakini nyie hamtaniua. Wakasema hatukuui. Akasema niapieni hapa kwa Mungu. Apeni hapa. Apeni hapa kwamba hamtaniua, niapieni hapa. Wakasema tunakuapia yeye, sisi ni kukufunga tu. Akasema nifungeni, nitajuana nao mwenyewe. Akaweka mikono na miguu. Baba yao, baba yao, baba yao, baba yao, acheni kutufunga. Acheni kutufunga mikono. Acheni kutufunga miguu. Acheni kututupa kwa Wafilisti. Acheni kutunadi vibaya kwa Wafilisti. Kama sisi tuna kasoro zetu, Mungu sio kwamba hajaziona, ameziona kama zipo. Kama zipo. Wakasema nipeleke. Wakamfunga mikono na miguu. Wakasema Wafilisti, mtu mliyekuwa mnamtafuta aliyewaharibia ngano huyu hapa. Israeli wakakimbia. Wakaondoka. Wamemwacha baba peke yao, peke yake. Kama Roho Mtakatifu asiponisaidia, ole wangu. Katabosambo. Kama Roho Mtakatifu sijamweka karibu, ole wangu. Nyie sio wote ni wema. Lazima niwaambie ukweli, sio wote nyie kama ni wema, sio wote ni wema. Lazima nijihadhari, lazima nijihami. Nyie sio wema wote. Na shujaa anatakiwa kuishi hivi. Shujaa anatakiwa kuishi hivi. Sijui mbaya ni upi, lakini lazima nijihadhari. Sijui nani ananinadi vibaya kwa wapagani, lakini lazima nijihadhari. Sijui ni nani ananifunga kwa maneno mikono yangu na miguu yangu, ananitupa kwa Wafilisti. Lazima niwe imara. Lazima awepo Roho Mtakatifu kunisaidia wa kuchoma zile kamba. Tuna roho anakata kamba. Tuna roho anakata kamba. Tuna roho anakata kamba. Tuna roho anateketeza kamba. Hata mtufunge kwa kamba mbichi zitaungua. Hata mtufunge kwa kamba kavu tunakata. Hata mtufunge kwa vyovyote tunaunguza. Sema haleluya. Jesus. Yeah. Wangapi wanaelewa? Walipomkabidhi yeye akasema mniache, msinipige. Na mimi nasema msinipige. Waambie wenzangu msinipige. Mimi ndio mwanzilishi wa huduma hii na nitaifikisha. Walipomkabidhi mikononi mwa maadui, mstari ule unasema hivi: alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Yaani walipomuona Samsoni amefungwa kamba, sasa analetwa. Ndipo Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Alipoamka akakuta mfupa wa nini? Manake huyu mtu ana nguvu, chochote atakachokikuta kitakuwa na madhara kwako akikupigia. Kumbe kinachowaua sio mfupa ule, ni yule Roho Mtakatifu aliyemjilia kwa nguvu. Na Roho alipomjilia kwa nguvu akazikata kamba, zikaungua, zikateketea. Ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu. Yeye haungui, kamba zinaungua. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo.
Zikawatokea ndimi za moto zilizogawanyikana. Ndimi za moto ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu kwenye vinywa vyao, siku wananena kwa lugha. Ndio maana nasema ndimi za moto ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu kwenye vinywa. Unaposikia ndimi za moto ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu unaounguza kazi za shetani, unaoteketeza kazi ya shetani, ukawakalia, wakanena kwa lugha na ndimi zao hazikuwa za kawaida. Moto wa Roho Mtakatifu ulitawala ndimi zao. Ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto zinatakiwa zisikike kwenye ulimi wako. Ndimi za moto zisisikike ndimi za masengenyo, zisikike ndimi za moto wa Roho Mtakatifu kwenye kinywa chako. Karibisha ndimi za moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto, Roho Mtakatifu ni moto. Si unasikia alipomjilia Roho Mtakatifu kamba zikafanyaje? Maana yake Roho Mtakatifu ni moto, akaziteketeza. Tena inasema zikateketea, sio tu kukatika, zikateketea. Oh, nani alimsaidia? Nani alimsaidia? Nani alimsaidia Samsoni? Bila Roho Mtakatifu angepigwa, angepigwa. Maana hata ndugu zake wamemuuza kwa kuogopa Wafilisti, wanaona bora Samsoni afe. Hizo unaona bora Samsoni afe. Nani atawasaidia kesho? Nani atawapigania? Si wangeonewa? Simama pamoja na mtumishi kupigana vita. Walikuwa wanamwachia vita yote Samsoni. Kila siku vita yote wanamwachia Samsoni. Kila siku vita yote wanamwachia Samsoni. Gideoni hakuachiwa peke yake. Mungu akamwambia tafuta watu. Wakapatikana watu 300. Wanafiki wengine wakarudi nyumbani. Kwenye lile kanisa la Gideoni palikuwa makundi matatu, yote ya kwake, yote ya kwake kanisani. Kundi moja la waoga sana, alitaka kusikia habari za vita. Ili nataka kusikia tu habari za baraka, Mungu anabariki. Habari za mapambano alitaka kusikia ile kundi. Akasema waoga warudi nyumbani, akasema ndio sisi. Akarudi nyumbani. Hata hawaogopi, akasema we bora tuonekane waoga. Hao wakaonekana tu. Walikuwepo na wakujikaza kaza. Huko wanasema lakini nikirudi watanicheka hawa, wanaona nina nguvu, alafu leo nirudi itafahamika mbele kama nitakimbia huko sijui. Ila vita havitaki. Mungu akasema Gideon, hao unaenda nao bado kuna waoga. Kuna watu hawafai kabisa kwa habari ya vita. Watakupotezea muda, watakujaza hofu wakati wameanza kukimbia kimbia. Sasa nifanyeje? Maana nimesema waoga warudi nyumbani. Akasema shukeni mtoni bwana, waambie tunywe maji. Kwa sababu kisheria mkiwa mnaenda vitani lazima mumsikilize komando anasemaje. Akiwaambia wote lala chini, useme tulale chini kwa ajili gani? Umepigwa. Kanisa likiwa tiifu linaenda. Mkiona haya mafanikio nimewafundisha utiifu. Nikisema kitu mnaenda. Ndio maana kusudi nikisema jamani twende kulia tunakwenda, twende kushoto tunaenda. Hivyo na msibadilike, msiwe vigeugeu. Hawatuwezi kwa sababu hiyo. Mungu akamwambia waambie wanywe maji. Alafu kati wanakunywa maji patakuwa makundi haya. Kundi moja limeenda. Akasema watakao kunywa maji haraka haraka, chap chap kama mbwa, hao waweke vitani, ni wawindaji. Watakao kunywa maji wameinama jumla, hawafai hawa, na unyenyekevu wao wa uongo, unafiki. Hata Akaukiwa vitani, hakuna kuuliza. Wakikwambia kula biskuti inabidi utafune. Ukikataa jeshi limekushinda. Wakikwambia ingia kwenye matope hapo unaingia. Sio mimi nitaingia kwenye matope, sijazoea, hata nyumbani tuna kitanda kizuri. Lazima uingie. Kunywa maji. Wakapatikana 300 wanaokunywa maji huku wako makini. Wanakunywa maji wako makini. Wengine toka walipoinama mpaka aliposema inukeni, wanainuka. Akasema hao wengine warudi. 300 taenda nao vitani, 300. Kuna kitu hapo nataka kusema. Upasi kumwachia vita peke yake mtumishi, kama alivyokuwa anamwachia Samsoni. Samsoni alikuwa anamwachia peke yake, peke yake. Na bila Roho Mtakatifu yule mtu angeteseka. Nani alimsaidia Samsoni vita? Peke yake. Jeshi la mtu mmoja. Gideon, wale 300 Mungu akasema kwa hao wanakutosha na mtashinda vita. Huku Roho Mtakatifu akiwa juu ya nani? Ya Gideon. Nimesema kipindi kile Roho Mtakatifu alikuwa anakuwa tu kwa mtumishi, alikuwa kwa Gideon. Na huyo ndio atakayewaongoza. Gideon akawaambia, vile nitakavyofanya mimi ndio mkafanya. Vile nitakavyofanya mimi. Mkitaka twende sawa, tukimbize kazi hii, fanya vile ninavyoelekeza. Fanya hivyo ninavyoelekeza. Nikiwaambia njooni tuje. Jamani twende sijui Ileje twende. Sijui twende sijui wapi twende. Sijui twende Msia twende hivyo. Wengine tu mnaogopa mjae kunisindikiza kwenye mkutano. Tuje kwenda na wewe hata siku moja. Sasa ubadilike. Kwa jina la Yesu. Sio kaulizwa siku ya mwisho, uliwahi kumsindikiza, uliwahi kwenda naye kwenye mkutano? Kazi za Bwana Yesu. Gideon walishinda vita na watu wakasema upande wake. Na wengine akasema kakaeni. Unajua kwa nini? Hakupenda watu wafe. Hatupendi mtu afe, hata yule dhaifu. Tunataka kumficha. Lakini tunapokuficha ufichiki. Sio tunakuficha, wewe ndio umekenua macho. Mimi hapa. Tunakuingiza ndani ya damu Yesu, tunakufunika, tunakufunika. Umetokeza na masengenyo kwa watu hatusali nao. Maana yake umetoka kwenye ulinzi. Sisi tulikuwa tunakuficha ndani ya damu Yesu, tunakuficha, tunakuficha. Maana umetoka tulikokuficha. Ngoja wakukutue. House of Prayer ni moto na itaendelea kuwa moto. Na tumewasha moto. Na mafuta ni mengi. Hawatuwezi na hawatatuweza. Viwango vya kuwa na Roho Mtakatifu vimeongezeka. Asante wewe ambao unanisikiliza kwa makini. Nataka viwango vyako viongezeke. Kunena kwa lugha, Biblia inasema ni ishara. Alafu unaponena kwa lugha unajenga nafsi yako. Unasema na Mungu moja kwa moja. Kuna kusema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Ndio maana mtu anayesema kwa lugha anaweza kusema kwa lugha ya duniani na ya mbinguni. Anaweza kusema kwa wakati mmoja zote zote. Na kwa Mungu anaeleweka. Mwingine anapewa lugha hii kwenye kunena kwa lugha. Mwingine anapewa lugha mpaka 5, mpaka 10. Mtu huyu. Mtu huyu. Ndio maana wewe uliyenena Ukanena Kiebrania, unaweza ukanena Kirumi, unaweza ukanena chochote, ukanena mpaka na kupeleka lugha za mbinguni. Sasa ile ya mbinguni ndio shetani asikia. Ukipelekwa lugha ya mbinguni shetani haifahamu, hasikii. Unakuwa umempiga chenga, unaomba maombi asiyosikia. Sasa unaomba Kiswahili kila siku anasikia hapa ameomba hiki, hapa ameomba hiki, hapa ameomba hiki, hapa ameomba hiki. Ukinena kwa lugha shetani umempiga chenga, wachawi umewapiga chenga, mapepo umepiga chenga, hayasikii. Sasa unaombea tu biashara yako na maisha yako kila siku kwa kilugha, kila siku kwa kilugha, anakifahamu shetani, maana anakiongeaga sana hicho. Sijui Kiswahili shetani anakifahamu, lugha zote za hapa dunia shetani anazijua, lakini lugha za mbinguni shetani hajui. Mungu anakupa, Roho Mtakatifu anakupa lugha ambayo shetani hafahamu kitu. Sasa usiwe na mazoea, usiwe na mazoea. Lugha inapanda viwango, inakuwa. Na hata hivyo tunajizuia tu. Ziko lugha nyingi Roho Mtakatifu anapenda tuachilie, tunene tunavyotaka, tujenge nafsi zetu. Hakuna cha kusema sheke rekota wasambo. Ni lugha, ni lugha, ni lugha. Nimesema mimi sijawahi kuokota makopo. Nina akili timamu, alafu napenda hii lugha kuliko Kiswahili. Napenda hii lugha kuliko Kiingereza. Naipenda hii lugha kuliko Kinyakyusa. Hivi wewe mpaka Yesu akaleta mfumo huu, si kuna kitu jamani? Tafakari, usidharau, usipuuze. Kwa nini amekuja na mfumo huu wa kutuletea lugha nyingine? Hilo ndio jambo la kujiuliza, sio kupuuza. Taka, tamani na utapokea. Sasa usijishtukie, muda fulani utanena sio kama vile ninavyonena mimi. Kuna namna utanena, usiseme hii kwangu labda sio. Lugha ziko nyingi, atakupa kama atakavyokujalia. Sasa usijizuie, vile vile unaenda, unaenda tu, mtoto wa mfalme, unaenda, unaenda. Mimi nafurahiki saa zingine lazima navyoendesha ibada nione watu wanabubujika, wananena kwa lugha, moyo wangu unasusika, nasikia vizuri, rafiki, nasikia raha. Huo ndio Pentecost. Zima ishara hizi za kunena kwa lugha zifanyike, kutoa mawazo hayo ya kusema mimi labda dhambi yangu ile itanizuia. Utanena. Ukinena, Roho Mtakatifu ni Mungu, ana uwezo wa kukausha na dhambi yako, ana uwezo wa kuiondoa na dhambi yako, ana uwezo wa kukufundisha namna ya kuishinda dhambi yako, anaweza kukufundisha ushinde majungu na masengenyo. Biblia inasema anatusaidia udhaifu wetu. Sasa usipoiendeleza lugha inapotea. So ukishapokea unatakiwa uongeze bidii. Yule mwingine unasikia inaanza tu tata tata tata, inataka kuja sasa. Ni kama vile unateta, inashindikana kufunguka kwa sababu ya wewe mwenyewe. Jiachie hisia zako zote, zipeleke kwa Bwana Yesu. Kuwa na machungu, ukijua bila Yesu huwezi kutoboa, huwezi kufanya chochote. Sasa yale machungu, Roho Mtakatifu anakuja naye anakutamani, anashuka kukusaidia, anashuka kukusaidia.
Anapokuja Roho Mtakatifu anapokea ulimi wako, yanapotea yale ulikuwa unasema, yanaanza mengine hapo hapo. Anatumia ulimi wako hivyo kugeuza maneno. Yeye mwenyewe anatumia ulimi wako. Yaani hutahangaika, wewe unavyozidi kuendelea kuomba, unavyohitaji msaada, yeye anaendelea kugeuza maneno, analeta haya, analeta haya, analeta haya. Wala wewe hutahangaika, analeta haya, analeta haya, analeta haya, analeta haya, analeta haya, analeta haya. Mwisho yani ndio unafurika kabisa mpaka kujizuia unashindwa. Muda fulani ndio hivyo. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi kulinda wewe, roho yako, nafsi yako, mpaka mwili anashughulika nao. Filipo alipokuwa amembatiza yule towashi, hakuwa na bajaji, hakuwa na pikipiki, na kulikuwa mbali alikokuwa anaenda. Lakini kwa kuwa alimtii Roho Mtakatifu, towashi anapanda gari anaenda huko na safari yake. Filipo wala hakujikosha kosha, sijui nipeleke wapi, sijui na nini. Roho Mtakatifu akamwonea huruma, akamnyakua. Hakumnyakua kumpeleka mbinguni, anamnyakua anampeleka na alipokuwa anataka, anakupeleka mahali ulikuwa unataka kwenda. Akambeba katika ulimwengu wa roho. Hakubeba nafsi peke yake, hakubeba roho peke yake, alimbeba pamoja na mwili wote, akamtoa Azoto. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Sio uchawi. Tukiwa na Roho Mtakatifu tutafanya ujue vitu vikubwa vingi. Wachawi hawatatuweza. Wenyewe wanapandaga nyungu. Roho Mtakatifu sisi ni msaada. Roho Mtakatifu anaweza kukuficha, anaweza kukusaidia juu ya mengi. Unaweza ukalala kitandani kwako pale, yeye akakutoa bila wewe kujua. Wewe umelala hapo hapo, yeye anaweza akakutoa tu. Ameona mapambano haya makali na nini, akakuficha tu sasa. Wanakuja wachawi wanapapasa, hamna mtu. Wanaangalia huku, hamna mtu. Wanazunguka wanaenda chumba hiki haipo, wakienda chumba hiki haipo, wakienda chumba hiki hayupo. Mwisho zinalia jogoo kokoriko, wanasema njoo tuondoke. Wewe ndio unaamka kitandani, kumbe wenzako walikuwa wanashikashika hapo, hata hawajakuona. Roho Mtakatifu akakuficha. Wale wapelelezi walioenda kwa Rahabu, waliingia nyumba yote mpaka darini. Aliyewaficha alikuwa ni Roho Mtakatifu. Hawawezi wakaingia maskani eti huko darini wasikukute. Yeye Rahabu alifanya kazi yake, akasema nimeishia hapo, mengine ni ya Mungu. Roho Mtakatifu akawaficha. Wamewatafuta siku yote hawakuwapata. Yule mdada usiku anaenda na wakuta wako salama, alifikiri labda wamenyongwa huko nini, anakuta wako salama. Akaanza kuangalia mara mbili mbili, kweli hawa ni watumishi wa Mungu? Maana na yeye angekuwa na kesi ya kuwaficha. Lakini Roho Mtakatifu ana kazi. Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia Eliya kuwapiga upofu wale maadui pale nje. Asingekuwa na ujasiri huo Elisha pale nje kutoka, singeweza. Aliomba Roho Mtakatifu aliye kwa Eliya aje kwake mara mbili. Eliya alipopaa kwenda mbinguni alipokea hiyo Roho Mtakatifu akatembea naye. Kimekuja kikosi cha kumuua Gehazi ambaye hana Roho Mtakatifu anataabika, mtumishi, tunakufa. Aliye na Roho Mtakatifu anasema walio upande wetu ni wengi kuliko hao. Akasema Mungu mfungue macho aone kidogo walio upande wetu. Akamfungua macho akawaona. Gehazi akapata amani.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu akatoka nje huku akisema, Mungu apige upofu wasitambue kama ni mimi. Akatoka nje pale, mtu mwenye Roho Mtakatifu, mnamtafuta nani? Wanasema Elisha. Akasema twende niwapeleke aliko. Alikuwa ni Elisha mwenyewe amefunikwa na Roho Mtakatifu. Na umheshimu Roho Mtakatifu ili afanye kazi kwa ustadi mkubwa, kwa viwango vikubwa kwenye maisha yako. Mheshimu. Chunga na kinywa chako, punguza maneno yasiyofaa kwenye ulokole wako. Mara kadhaa umeongea vitu vingi visivyofaa, vimezofisha kiroho chako. Umekauka kama ukuni. Kazi yako ni kuchallenge tu maisha ya watu. Kila utakayemuona unatamani ujue anaishije. Kila utakayemuona kanisani unatamani ujue anaishije. Kila utakayemuona unatamani kujua anaishije, ana maisha magumu au mazuri. Hiyo sio kazi yako. Tafuta Yesu Kristo aliye hai. Watu wengi wamekuja kanisani, wamesahau kilichowaleta, wameanza kujoka na maisha ya watu. Huyu anashughulikaga na shughuli gani? Anavaa vizuri. Huyu anafanyaje hivi? Anavaa vizuri. Huyu anashughulika na nini? Unachelewa. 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 Na huyu amenunua na bajaji, kazi yake ni kazi gani? Mwisho utatenda dhambi, utasema tapeli, kumbe kuna neema ya Mungu imemshukia. Utatukana, alafu utajifungia maisha yako, hutapata baraka kwa sababu unatukana mambo matakatifu matukufu ya Mungu kwa sababu ya kufuatilia fuatilia maisha ya wenzako. Na hayo ndiyo yametawala kwa walokole kizazi hiki, sababu Roho Mtakatifu amezimika. Roho Mtakatifu wengi waishamzimisha. Sasa hivi kumebaki kutambishiana, wengine habari za nguo na habari za nini. Roho Mtakatifu amezimika, wakati nguo ni za kawaida tu. Sisi watoto wa mfalme lazima tujipambe hata kwa mavazi, tujipambe hata kwa nini, ni vitu vya kawaida. Mwingine amekaa tension kwa sema watu, esi wanatutambishia kwa sababu wanashona nguo kila siku. Ya kazi gani haya? Roho Mtakatifu atawale. Roho Mtakatifu atawale. Roho Mtakatifu atawale. Punguza mawazo, mkaribisha Roho Mtakatifu. Waza habari za Roho Mtakatifu. Waza Roho Mtakatifu akujilie, afanye mambo mapya katika maisha yako. Hata kuacha. Ataboresha biashara yako, ataboresha kazi yako ya mikono, ataboresha uchumi wako, atashughulika na kila kitu na hitaji lako. Mimi nina Roho Mtakatifu, ananisaidia kwa mengi na maarifa amenipa, hayatumii. Na ndiye anayenilinda, ndiye anayenipigania, ndiye anayenisaidia. Msiondoke Jerusalem mpaka mvikwe, mpaka mvikwe uweza kutoka juu, uweza kutoka juu, uweza kutoka juu, uweza kutoka juu. Hiyo ndio Pentekoste. Kanisa linalopokea uweza ndio kanisa la Kipentekoste. Maana ukifilisika Kipentekoste kimeisha, ndio unaanza kuhangaika na waganga, unaanza kuhangaika na mashetani. Si umeisha? Mtu akisha kiroho anaanza kuhangaika. Yuko radhi atakwenda kwa waganga kienyeji. Kamuulize baba yetu Sauli. Kiroho kilipoisha, yule Roho Mtakatifu ameondoka, Mungu kamtumia roho mbaya, kaanza kumsumbua. Roho Mtakatifu ameondoka, haongei, akaanza kwenda kwa waganga kienyeji aliowafukuza. Kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Kombolewa. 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 Jazwa nguvu za Mungu. Pokea uweza. Niseme mangapi? Filipo Alipohubiri Samaria ikaokoka, akaenda akawabatiza. Baadaye yeye alikuwa anaendelea mchaka mchaka wa kwenda kuhubiri watu wengine, akaona Roho Mtakatifu anampeleka, ondoka sasa, kahubiri na kule umefanya kazi nzuri pale. Akaandika barua akawaita kina Petro na Yohana kutoka Yerusalemu, naomba baba zangu na kaka zangu, njooni, Samaria imelikubali neno la Kristo na nimewabatiza, muje muombee wapokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini waje waombee ujazo wa Roho Mtakatifu? Kwa nini hakuacha vile vile? Alafu Wapentekoste wanaona vitu vya kawaida hivi. Amewahubiri wameokoka, anawaambia kina Petro na Yohana, njoo muombee nguvu ya Mungu iwashukie hawa. Filipo akawa anaondoka anaenda sehemu nyingine. Petro na Yohana wamekuja kutoka Yerusalemu, maana Yerusalemu ndio kulikuwa makao makuu ya kanisa lile la kwanza. Watu walikuwa wanatoka Yerusalemu wanashuka mpaka huko vijijini, mpaka Samaria mjini. Kamanda wa Yesu Filipo amepiga gombo, ameacha watu hapo, matajiri na maskini wameokoka. Hasubiri kitumbua wala nini, anasubiri sehemu nyingine akafyeke msitu azipeleke kondoo kwa Bwana Yesu. Leo watu hawaeleweki. Nataka wachungaji, hebu muwe na hasira ya kuvuna watu kuwaleta kwa Kristo. Kuwe Ileje, kuwe Msia, kuwe Kyela, kuwe wapi, tunatakiwa tutumie kila mbinu kuhakikisha tunawavuna watu wanaingia kwenye wokovu. Tuwashe moto, tuwashe moto, tuwashe moto. Na huko makanisani kwetu tukitaka kuwasha moto, tuwafanye waumini kuwa wamoja. Tusipowafanya waumini kuwa wamoja, moto wake. Kundi hili litawasema hawa na kundi hili litawasema hawa, hapo moto wake. Utateseka mchungaji. Yaani kama waumini wako sio wamoja, utateseka. Ndio maana mimi napitishaga bakora za kisirisiri ili wawe wamoja. Nachapa huku na chapa huku na waweka kati. Na chapa huku na chapa huku na waweka kati. Na chapa huku na chapa huku na waweka kati. Lazima tuwe wamoja. Na yule ambaye hakutaka ataingia tu kwenye umoja wetu. Amekuja kufanya nini hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusifurahie yanapoingia mambo ya kubaguana kanisani. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Walikuwako wote mahali, ghafla kukatokea uvumi, tena upepo wa nguvu. Ilikuwa nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja kutoka mbinguni. Sasa sikia, ile nguvu ilipoingia kwenye kile chumba, yaani kwenye lile kanisa ilipoingia, ilienea chumba chote ikawajaza. Yaani walipoivuta ile nguvu ya Roho Mtakatifu, alikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kila mmoja ulimi ukabadilika, wakanena kwa lugha nyingine, kukawatokea kama ndimi za moto zilizogawanyikana, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Lile ndio lilikuwa kanisa la kwanza katika Agano Jipya. Ndivyo lilivyoanza. Lilianza na Roho Mtakatifu. Na ukianza kufuatilia, halikuitwa kanisa kabla halijajazwa Roho Mtakatifu. Soma Biblia. Lilianza kuitwa kanisa la Mungu liliyoko Efeso, kanisa la Mungu liliyoko Laodikia, kanisa la Mungu liliyoko sijui wapi Korintho. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu likawa kanisa. Hizi habari ni nzuri.
Mkiwa, wewe ni yatima, wewe ni mpweke, wewe utaonewa. Acha Roho Mtakatifu akujaze, akusaidie yaliyokushinda. Acha Roho Mtakatifu akujaze, akusaidie yanayokusumbua. Acha Roho Mtakatifu akujaze. Kama kuna mtu anakunajisi usingizini leo, akakutane na cha moto, akakutane na cha moto. Roho Mtakatifu aingie kwako, akufunike wewe na kitanda chako kitawaka.